أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Katika darsa iliyopita tulianza ad-darsu rabi'u, somo la nne. Somo hilo shekhe akalipa unwani inayosema aqsamu tauhid wa aqsamu shirki, vigawanyo vya tauhidi na vigawanyo vya shirki, kwa maana aina za tauhidi, kadhalika vile vile aina za shirki. Na tukaona katika darsa hiyo mwanzo wake mpaka darsa hiyo ikatufikisha katika sehemu inayosema thumma sharaha rahimahullahu ta'ala, kisha akasherehesha Sheikh rahimahullahu ta'ala kulla naw'in min hadhihi al-anwa'i thalathati sharhan mukhtasara, akasherehesha Sheikh rahimahullahu ta'ala kila aina miongoni mwa hizi aina tatu sherehe ambayo ilikuwa ya ufupi. Faqala, akasema amma tauhidi rububiyata, ama tauhidi inajulikana kwa tauhidi rububia, fahuwa al-imanu billahi, nayo tauhidi hiyo maana yake ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala al-khaliqu likulli shay, kwamba yeye Allah ni muumbaji wa kila kitu, wal mutasarrifu fi kulli shay, na yeye Allah ndiyo mwenye kukiendesha kila kitu. La sharika lahu fi dhalika, hana mshirika katika upande huo, kwa maana yeye ndiyo ambaye mwenye kusarifu kila kiumbe na kila kitu kilichopo katika ulimwengu, yeye ndiyo ambaye mwenye kukiendesha. Hadha nau, hii ni aina yuqalu lahu, inaitwa aina hiyo na panasemwa kwa aina hiyo tauhidu rububiyya, ni tauhidi rububiyya. Wa huwa an yuthbita al-abdu, nayo ni kuthibitisha mja, wa yuqirra, na vile vile kukiri, kuamini, kukubali, wa yu'mina bi rububiyyati llahi azza wa jalla lilalamin, na kuamini ule uendeshaji wake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwaendesha walimwengu wote, khalqan, katika upande wa uumbaji, kwa maana kiumbe na mja akaamini kwamba Allah yeye ndio mwenye kuwaumba viumbe wote, unaowajua na usiowajua, unaowaona na usiowaona. Kwa maana kila kiumbe wewe unauamini kwamba Allah ndio ambaye alikuwa amekiumba kiumbe hicho. Baadhi ya viumbe kutokana na kule kumilikiwa kwao kukubwa sana, na wakaona kwamba sisi kutokana na umiliki huu ambao ulikuwa tumemilikiwa, basi hakuna ambaye alikuwa ametuweka katika ulimwengu isipokuwa huyu bwana ambaye alikuwa ametumiliki. Kama majini, kuna majini wao tangu na tangu wamemilikiwa na viumbe. Kwa hiyo kama utamuuliza wewe Nani Mola wako? Basi atakwambia mtu fulani, kwa sababu anajua ndio kwa mmiliki, anamwendesha, anampa kula, anampa kadha, na yule anatumika katika kazi zake yule ambaye alikuwa anamlisha, kwa maana anampa zile damu zile, anakunywa damu kwa sababu anamchinjia kila baada ya muda. Kwa hiyo anaona kwamba yeye chakula chake anakipata pale. Kwa hiyo ukimuuliza nani ambaye alikuumba, basi anasema kwamba ni mtu fulani, kwa sababu ya kule kupoa damu na anachokitaka anakipata. Kwa hiyo jini mwenyewe amekwisha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu anatumia huyu kiumbe naye vile vile amekwisha kumshirikisha Allah jalla jalaluhu. Lakini muumini atakana amini ule uendeshaji wake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwaendesha walimwengu kuanzia jambo la kuwaumba. Muumini atakana amini kwamba muumbaji wa kuumba viumbe vyote au muumbaji aliyeumba viumbe vyote ni Allah jalla jalaluhu. Wa rizqan, na vile vile katika upande wa rizq, yeye ndio Allah mwenye kuruzuku waja wake wote. Wa ihyaan, na vile vile yeye Allah ndiyo mwenye kuhuisha viumbe wake wote. Wa imatatan, na vile vile kufisha, yeye Allah ndiyo ambaye mwenye kufisha. Wa tasarrufan, na vile vile katika kubadilisha viumbe, leo mtu akawa katika hali hii, kesho akawa katika hali hii, kesho kutwa akawa katika hali ile, kwa maana ule uendeshaji wote upo katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tadbiran li shu'uni al-ibad, na vile vile kupangilizia mambo ya waja. Yeye Allah ndiyo ambaye alikuwa amepangilizia mambo ya waja. Yuko katika mja alikuwa amefanywa kwa yeye ni tajiri, akawa na uwezo wa mali nyingi, na yuko ambaye alikuwa amefanywa akawa na uwezo wa kati na kati, na yuko ambaye alikuwa amefanywa akawa na uwezo ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Ukimuona tajiri ana mali nyingi, basi Allah ndio ambaye alikuwa amejalia, amekadiria kwamba huyo awe katika hali hii. Ukimuona kwamba mtu yupo kati na kati, basi pia Allah ndio alomkadiria. Na ukimuona mtu yuko chini kipato, basi pia Allah ndio alofanya nini, aliyemkadiria. Na ukimuona kwamba huyu yeye amejaliwa kuwa amezaliwa katika sehemu ya Kiafrika, basi huyu Allah ndio amekadiria kwamba huyu azaliwa hapa, na mwingineo akazaliwa sehemu nyingine, na mwingineo akazaliwa sehemu nyingine, na mwingineo akazaliwa sehemu nyingine. Makadirio ya Allah ndio ambayo alikuwa amekadiria. Hata ikiwa mtu baba yake ni Mwafrika, mama yake ni Mwafrika, lakini Allah akasema kwamba kiumbe huyu dunia aione mwanzo wake pale anapotoka dunia, anapotoka kuja zake duniani, mwanzoni kabisa atoke hali ya kuwa yupo katika mji fulani, basi atatoka akiwa katika hali ya mji fulani. Kwa maana itatokea sababu tu, labda atasafiri mzazi, atakwenda sehemu fulani, atazaliwa ndani ya maeneo fulani, kwa sababu Allah ameshakadiria maisha yake huyu mwanzoni aanze katika sehemu hii na ataanza sehemu hiyo, kwa sababu yeye Allah ameshakadiria. Hata nilikuwa sitaki kusafiri, nilikuwa nataka nimzee huko huko nyumbani, lakini tena ndo yani uchungu umenifikia huko, nifikiria nitaweza kurudi. Sasa kumbe Allah akashakadiria hivyo, kama vile ambavyo Allah alivyokuwa amefanya nini, amekadiria kwamba huyu afe katika sehemu fulani, basi itatokea sababu tu atakwenda kufa katika sehemu fulani, kwa sababu ndio mwisho wa maisha yake ambayo Allah alikuwa amemkadiria kiumbe afe pale. Naam, anasema la sharika lahu, ambaye Allah anamshirika tabaraka wa taala, fi shay'in min dhalika, katika chochote katika hayo Allah yeye hana mshirika katika hayo. Wa hadha la yakfi, na haya hayatoshi, li an yakuna almar'u muwahhidan, yani kuwa mwanadamu kuwa ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wayunji min adhabi llahi, na kuwa kwamba ni lenye kumwokoa jambo kutoka na adhabu ya moto, ma lam yati bilazimihi, madamu itakapokuwa hajaja na kile ambacho kinalazimiana na jambo hilo. Wa huwa tauhidu la ibada, nayo ni tauhidi la ibada. Manake tauhidi hii ya rububia haitoshi kwa mja kwamba yeye atahesabika kwamba ni mwenye kumpwekesha Allah, na wala haitomuokoa kutokana na adhabu ya Allah azza wa jalla itakapokuwa hajaja na kile ambacho kinacholazimiana na tauhidi hiyo, nayo ni tauhidi al-ibada, nayo ni tauhidi ya ibada. Kwa hiyo ili mtu ahesabike kwamba yeye ni mwenye kumpwekesha Allah kiukweli, lazima awe ameshikamana na tauhidi uluhiyya au tauhidi ya ibada, ashikamane nayo hiyo, ndiyo mja huyo ataweza kuokoka. Bi an yukhlisa ibadatahu, kwa kule kuzitakasa zile ibada zake, akawa anazifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dinahu lillahi, na dini yake akawa anaifanya kwa ajili ya Allah Tabaraka wa taala, kama qala Allahu jalla wa ala, kama Allah alivyosema jalla wa ala katika suratul Bayyina, wama umiru, na wala viumbe hawajaamrishwa, illa liyabudu llaha, isipokuwa wamwabudie Allah jalla jalaluhu, mukhlisina lahu ddin, tena wamtakasie Allah dini yake, kama Allah alivyoeleza hayo katika suratul Bayyina aya nambari 5. Walihadha, na kwa ajili hii, qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala anil kuffari almushrikin, kuhusiana na makafiri wa kishirikina, anasema wama yu'minu aktharuhum billah, na wala hawakuamini, kwa maana hawaamini wengi wao kumwamini Allah, illa wahum mushrikun, isipokuwa na wao ni washirikina. Wanawezekana wakasema wameamini kumwamini Allah, lakini ikawa ndani ya nafsi zao kwamba kuna shirki, kuna mambo ambayo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaeleza hayo katika suratu Yusuf aya nambari 106. Ay yu'minuna, wanaamini, kama qala Ibn Abbas, kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa ghayruhu, wanamwamini billahi, yani ay yu'minuna billahi. Ay maneno jumlatul i'tiradhiyya imeingia katikati tu hiyo hapo aliposema kama qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa ghayruhu, maana yake kwamba qala Ibn Abbas wa ghayruhu ay yu'minuna billahi rabban. Tumefahamu, ndio maana yake ilikuwa ibara ije hivyo. Ay yu'minuna billahi, wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, rabban, kwa yeye ndio Mola mlezi, khaliqan, tena kwamba ni muumbaji, raziqan, tena ni mwenye kutoa riziki. Lianna almushrikina, kwa sababu washirikina, idha suilu, watakapoulizwa wao, man khalaqakum, nani ambaye alikuwa amekuumbeni nyinyi, man khalaqa as-samawati wal arda, nani ambaye alikuwa ameumba mbingu saba na ardhi, man yarzuqukum, nani ambaye anakuruzukuni nyinyi, man alladhi yuhyi wa yumit, nani ambaye anahuisha na anafisha. Fi kulli dhalika, katika hayo yote, yaquluna, wao watasema Allahu, Allah ndiyo mwenye kuyafanya hayo yote. Fahum yu'minun, kwa hiyo wao basi wao wanaamini bi annahu rabbun, wanaamini kwamba Allah yeye ndiyo Mola mlezi, al-Khaliqu, yeye ndiyo muumbaji, ar-Raziqu, yeye ndiyo mwenye kuruzuku, al-Muhyi, yeye Allah jalla jalalu ndiyo mwenye kuhuisha, al-Mumit, na yeye Allah jalla jalalu ndiyo mwenye kufisha, al-Mudabbir, na yeye Allah ndiyo mwenye kupangilizia mambo. Wa qawluhu, na kauli yake, illa wahum mushrikun, na hawakuwa wao isipokuwa wao ni washirikina. Ay mushrikuna ma'ahu ghairahu fil ibada, wanamshirikisha pamoja na Allah kumshirikisha mwingine fil ibadati, katika ibada. Kwa hiyo ukiwauliza nani aliumba mbingu saba na ardhi, watasema Allah ndiyo ambaye aliumba mbingu saba na ardhi. Ukiuliza nani ambaye aliumba hichi na hichi, atasema Allah ndiyo ambaye muumbaji. Lakini njoo katika upande wa ibada, utakuta kwamba wao wanaabudia mizimu, utakuta kwamba wao wanaabudia majini, utakuta kwamba wao yani imani ya kuamini kwamba Allah ndiyo mtatuzi wa shida zao, hiyo wameiondosha, wameipeleka katika masanamu, wamepeleka katika majini, wamepeleka katika mizimu, wamepeleka katika sehemu ambayo wao wanaitakidi kwamba hapa mimi nikipeleka shida yangu ndiyo itatatuliwa. Na hicho kitu ambacho kilichokuwa kinapelekewa shida hakisemi wala hakizungumzi wala hakisikii kitu, lakini yeye anaitakidi kwamba huyu ndiyo ambaye nilikuwa ameachiwa na wazazi wangu, mimi nikimuomba huyu atanipa shida zangu. Kwa hiyo mtu anachonga sanamu za sampuli ambalo anajua kwa sampuli hii, yani labda ile sanamu linachekacheka sana, basi anachonga sanamu la kuchekacheka pale. Kwa hiyo yeye anakwenda pale analiomba lile sanamu, au anachonga masanamu tofauti tofauti, anachonga sanamu kidogo kana na tabasamu, akisha anachonga sanamu limechuna, akisha anachonga sanamu shavu moja lina kama tabasamu, shavu moja limechuna. Sasa akisha kwamba kila moja hapo ina maana yake, huyu Mungu wa siku za furaha, huyu Mungu wa siku za shida, huyu Mungu wa kuomba mvua, huyu Mungu wa kuomba kadha kadha kadha. Ni ushirikina ambao walikuwa wako nao wale washirikina ambao walikuwa wakiabudia masanamu katika zamaa hizo zilizokuwa zimepita. Ameweka nambari aliposema billahi rabba khaliqan raziqan, alipokuwa ameileta hiyo athari ya Abdullah ibn Abbas akasema akhrajahu al-Baihaqi, Amesimulia athari hiyo al-Imam al-Baihaqi fil asma'i was-sifat, katika kitabu kinachozungumzia asma'i was-sifat katika nambari 868. Wa Abu Nuaim, na vile vile Abu Nuaim fi Hilyati, katika kitabu Hilyati katika juzuu ya 6 kurasa 325. Wallalakaiyu, na vile vile Allalakaiyu fi sharhi usuli i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa, katika kitabu sharhi usuli i'tiqad ahli sunnati wal jamaa katika sahifa ya 665. Anasema wa mithluhu qawlu Allahi tabaraka wa taala, na mfano wake kauli yake Allah tabaraka wa taala, fala taj'alu lillahi andadan, basi na wala msijalie nyinyi kumjalia Allah na wala msimfanyie Allah andadan washirika, wa antum ta'lamun, na hali ya kwa nyinyi mwajua, kwa maana msimfanyie Allah washirika mkawa mnamshirikisha. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimfanyie Allah washirika na hali ya kwa nyinyi mwajua kwamba hili tunalifanya si la sawa, hili tunalifanya jambo ambalo kwa listahiki. Allah anaeleza hayo katika sura Al-Baqara aya nambari 22. Hadha khitabun lilmushrikin alkuffar, hili ni semezo, wanasemezwa na kuambiwa washirikina ambao walikuwa makafiri. Fala tajalu lillahi andadan ay shuraka fil ibada, msimfanyie Allah washirika katika ibada, mkawa mnamwabudia yeye Allah, lakini vile vile mkawa mnaabudia na wengine. Wa antum taalamun, na hali ya kwa nyinyi mwajua, annahu la khaliqa lakum ghairu Allahi azza wa jalla, mnajua ya kwamba hakuna muumbaji aliyekuumbeni nyinyi asiyekuwa Allah azza wa jalla. Fa iqrarukum, basi kule kukiri kwenu, kule kukubali kwenu, kule kuamini kwenu, bi annahu la khaliqa ghairu Allahi, ya kwamba hapana mola ambaye alikuwa ameumba kila kitu isipokuwa Allah au mwingine asiyekuwa Allah, yastalzimu, jambo hilo linalazimisha na kupelekea an tufriduhu, ya kwamba nyinyi mumpokeshe huyo Allah jalla jalaluhu bil ibadati, kwa ibada, wa alla tattakhidhu ma'ahu, na kwamba msimfanyie pamoja na yeye al andad washuraka, msimfanyie yani waungu wala washirika, na wala msimfanyie washirika Allah jalla jalaluhu, kwa maana yeye Allah peke yake ndiyo ambaye anastahili kupokeshwa katika ibada. Na huu ndio mlango ambao uliopelekea kwamba Allah apeleke mitume. Huu ndio mlango ambao Allah alopelekea kwamba apeleke mitume, kwa sababu watu walipofika ulimwenguni wanajua kwamba muumbaji wa kila kitu, mbingu saba na ardhi na kila kilichomo ni Allah jalla jalalu, lakini shetani akahakikisha anawapoteza waja, anawatoa katika jambo la kumfahamu Allah na anawaelekeza katika kuabudia viumbe wengine au kuabudia wale viumbe wa Allah. Kwa hiyo akawaingiza waja katika ushirikina, ushirikina ambao ulikuwa mkubwa wa kumwasi Allah jalla jalalu, na ibada wakazielekeza kwa wengine. Kwa hiyo Allah akapeleka mitume, na mtume wa mwanzo ambaye alikuwa amepelekwa katika mgongo wa ardhi Nabiyullahi Nuhu, kwa maana akaenda kuwalingania watu wale ambao walikuwa wamepotezwa na Ibilisi alayhi la'natu min Allah, akawatoa kutoka kule ambako walikuwa wapo katika ushirikina, akawaweka katika tauhidi, lakini wengi wao walikuwa tayari washatopea, yani katika ule ushirikina hawezi tena kutoka. Kwa hiyo akapata watu wachache tu Nuhu, wakatumwa mitume wengine, wakatumwa mitume wengine, na ndo mpaka mwisho wa mtume akatumwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa alayhi salatu wassalam ajma'in. Anasema shekhe, qala rahimahullahu ta'ala, wa amma tauhid al-uluhiyya, ama tauhidi al-uluhiyya fa huwa al-imanu, basi ni kuamini bi anna Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-maabudu bihaqqin, yeye ndio ambaye mwenye kuabudiwa kwa haki, la sharika lahu fi dhalika, hana mshirika katika hilo. Wa huwa maana la ilaha illa Allah, nayo ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Fa inna maanaha, kwa sababu maana yake la maabuda haqqin illa Allah, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Fa jami'u al-ibadat, basi ibada zote, min salatin, katika swala ambazo waja wanazoziswali, wa saumin, na kufunga, wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo, Yajibu ikhlasuha lillahi wahdahu, ni wajibu kutakaswa kwake ibada hizo ziwe zinafanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala yajuzu sarfu shay'in minha lighairihi, wala haifai kubadilishwa chochote katika ibada hizo lighairihi, kufanywa kwa mwingine asiyekuwa Allah jalla jalaluhu. Qala ash-Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala, hadha tauhid al-uluhiyya, basi hii ndio tauhid al-uluhiyya. Hadha tauhid al-uluhiyya, hii ndio tauhid al-uluhiyya. Wa yuqalu lahu aidan, na inaitwa vile vile tauhid al-ibada, inaitwa tauhid al-ibada. Ukipenda utaita tauhidi ilahiyya au uluhiyya au tauhid al-ibadati, tauhid al-ibada. Wa yuqalu lahu tauhid al-iradi at-talabi, na vile vile husemwa kwamba ni tauhidi ya matakwa, tena at-talabi ya kutaka, maana yake kwamba unataka wewe kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuqalu lahu, na vile vile inaitwa jina jingine at-tauhid al-amali, inaitwa tauhidi ya kimatendo. Kulluha asma'u limusamma wahid, yote hayo ni majina kwa kile kitu ambacho kinachoitwa ni kimoja. Kulluha asma'u limusamma wahid, vyote hivyo yani majina yote hayo ni majina ambayo yanaitwa kitu ambacho kwa kimoja. Walmuradu bihadha at-tauhid, na makusudio ya tauhidi hii ikhlasu ad-dinu lillahi azza wa jalla, ni kuitakasa dini kwa ajili ya Allah azza wa jalla, bi alla yud'a illa Allah, ya kwamba asiombwe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala yustaghath illa billah, wala pastakiwe nusra isipokuwa atakiwe nusra Allah jalla jalaluhu, wala yutawakkalu illa Allah, na wala yutawakkalu illa ala Allah, wala pasitegemewe isipokuwa tegemewe Allah, wala yuthbahu illa lillahi azza wa jalla, wala pasichinjwe isipokuwa mtu akichinja achinje kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Na hii ibada ya kuchinja imebadilishwa kwa kiwango kilichokuwa kikubwa kabisa, akafanyiwa asiyekuwa Allah, watu wakawa wanachinja kuwachinjia majini, na ndio maana ukakuta majini katika miji wamepata nguvu kubwa sana, kwa sababu watu waliwakurubisha wakaacha ibada hii ya kumchinjia Allah ambayo ndio aliokuwa anastahili peke yake, wakawa wao wanachinja kuwachinjia majini. Kila ikifika mfunguo kadha, basi wao lazima wende katika mzimu wachinje ng'ombe, wachinje mbuzi, na wengineo wanatafuta kondoo wanachinja kondoo, na wengineo wanatafuta ngamia wanachinja ngamia, na kama mtu hajapata basi anachinja nani? Kuku. Alimradi kwamba amwage damu sehemu ile, kumwaga damu kwa ajili ya yule jini ambaye alikuwepo katika sehemu ile. Na jini hana haja ya damu, jini hana haja ya nini? Hana haja ya damu, wala jini hana haja ya chochote kile ambacho anachomtaka yule kiumbe akifanya. Jini anachokitaka kutoka kwa kiumbe ni utiifu wako wewe, si unafanya kwa ajili ya Allah? Na Allah anasemaje? Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah yeye hana haja na damu wala vichinjwa vyenu wala damu za vile vichinjwa mnavyomwaga, lakini kinachomfikia yeye ni takwa, ule utii. Sasa shetani anajua kwamba wewe ukifanya kwa ajili ya Allah basi umejikurubisha kwa Allah na umejipendezesha kwa Allah na unapata malipo makubwa. Sasa ibada ile anaibadilisha, anaitoa katika kufanya kwa ajili ya Allah, anataka sasa ufanye kwa ajili yake yeye. Lakini jini hana shida hiyo. Hebu wewe fikiria, wanyama wanachukuliwa, mbuzi wanapelekwa katika uwanda mkubwa hivi, akisha anaachiwa mtu anaenda na pirika zake, anarudi jioni anakwenda kuwachukua anarejesha nyumbani. Jini hana uwezo wa kufika pale, akamfyonza mmoja damu akaonekana kanini kaanguka. Hana uwezo huo, eh? Si haja yake damu, hana uwezo huo wa kuenda pale akamchukua mbuzi mmoja akamfyonza damu, akesha akapapatika mbuzi pale akaanguka, au ng'ombe akamfyonza damu akapatika. Lakini sio lengo lake hilo. Lengo lake lile lile ambalo Allah aliyokuwa amelizungumza kwamba Allah yeye kinachomfika ni takwa, sio nyama wala sio ile damu yenu, bali ile kuchinja wewe na ukawa umemwaga damu kwa ajili ya Allah, manake wewe umejikurubisha kwa Allah, Allah amekuamrisha jambo ukawa wewe ni mwenye kulitekeleza. Sasa ile amri ile ya kutekeleza kwa ajili ya Allah, yeye shetani atakaibadilisha, usifanye kwa ajili ya Allah, uifanye kwa ajili yake yeye, kwa sababu kashachukua ahadi, atawapoteza viumbe. Sasa ndio anakuambia mimi lazima unichinjie kitu fulani. Kwa hiyo mtu sasa anachinja, unchinjie mbuzi, unchinjie ng'ombe, unchinjie kondoo, unchinjie ngamia. Basi mtu anachinja.
Sasa haya ni mambo ambayo shetani amewapoteza waja, akawaondosha katika upande wa kumtekelezea Allah, na ikawa sasa wanatekeleza viumbe kuwatekelezea wale viumbe wenzi wao, na hali ya kumbe hao viumbe wote wametakikana kwamba wao wamwelekee Allah na wachinje wote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yundharu illa lillah, wala pasiwekwe nadhiri isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wala yusrafa shay'un min al-ibadati illa lahu tabaraka wa ta'ala, wala pasibadilishwe chochote kile katika ibada isipokuwa iwe ni kwa ajili yake yeye Allah jalla wa ala, kama qala subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyosema, qul, sema, inna salati, hakika sala zangu, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja na ibada za hija, kwa sababu nusuki inaingia katika ibada za kuchinja na nusuki inaingia katika ibada za nini? Za hija. Na hija ndani yake vile vile unachinja. Watu wanapokuwepo katika sehemu za Mina wanachinja vichinjwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mahyaya wa mamati, na uhai wangu na umauti wangu, lillahi rabbil alamin, vyote hivyo ni kwa ajili ya Allah azza wa jalla, la sharika lahu, hana mshirika yeye. Wa bidhalika umirtu, na kwa hayo mimi nimeamrishwa, kwa maana kwa hayo mimi nimeamrishwa niyatekeleze. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa mwanzo katika wale Waislamu, kama ambavyo ilikuja katika Suratul An'am aya nambari 162 mpaka 163. Fatauhidul uluhiyyati, basi ieleweke tauhidul uluhiyya, tauhidi ya kumpokesha Allah katika ibada, huwa ifradullahi azza wa jalla bil ibadati, nayo ni kumpokesha Allah, ukamfanya Allah peke yake ndio anastahiki bil ibadati, zile ibada. Wa ikhlasu dini lahu, na kuitakasa dini kwa ajili yake. Wal bara'atu minashirki wa ahlihi, na vile vile kujiweka mbali kutokana na ushirikina na watu wake, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika sura Zukhruf, innani bara'un mimma ta'budun, kwa hakika mimi niko mbali kutokana na yale ambayo nyinyi mnaoabudia, illa alladhi fatarani, isipokuwa yule ambaye alikuwa ameniumba mimi. Maneno ya Nabiiullah Ibrahim hayo, na mitume wote waliwaambia watu wao hivyo kwamba mimi niko mbali. Kila mtume aliyokuja aliwaambia watu wake kwamba mimi niko mbali kutoka na yale ambayo nyinyi mnaoabudia, mnomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, illa alladhi fatarani, isipokuwa yule ambaye alikuwa ameniumba mimi. Simeelewa? Sasa leo utasikia watu kwamba wanasema lazima sisi tushirikiane, tuwe kitu kimoja, na watu wawe ni wenye kusameheana, wawe ni watu ambao wana hawakwaruzani, wawe ni watu ambao yani kwamba wao wanafanya nini, wao wanapatana katika shida, raha, na wanatoa visa vya kupakua pakawa kwamba zamani alikuwa mfalme, mfalme huyu alitawala katika sehemu katika miji hii ya Zanzibar. Kwa hiyo kulikuwa kuna sehemu wanaishi Wahindi. Kwa hiyo mfalme akakataza sehemu za Wahindi zile kwamba pasichinjwe ng'ombe, kwa sababu ng'ombe wao wanaitakidi kuwa ni nani? Kuwa ni Mungu. Kwa hiyo ikawa wameishi katika hali ambayo ya kupendana na katika hali kama hiyo. Sasa hii ni shirki. Vipi kwamba wewe ng'ombe usichinje kwa sababu eti Wahindi kwa wao wanaitakidi ng'ombe ni nani? Kuwa ni Mungu. Wao walikuwa wanatakana wafahamishwe na huyu mfalme, kama alikuwa kweli yeye ameingia kwenye makosa. Yeye alitekana kwamba kama ni mfalme awatoe wale katika nini? Katika shirki ile ambayo walikuwa kunayo, na waeke katika tauhidi. Sio kwamba mfano huu ndio toleo hoja sasa watu washikamane pamoja. Haya ni mambo ambayo walikuwa stahiki. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na kwa hakika sisi tulituma katika kila umma mtume, ani'budullaha, ya kwamba ende akawaambie watu ani'budullaha, mwabudieni Allah, wajitanibu taghut, na wajiepushe na taghut, kama ilivyokuja katika sura An-Nahl aya nambari 36. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, na mwabudieni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe Allah na chochote kile, kama ilivyokuja katika sura An-Nisa aya nambari 36. Na vile vile Allah akasema waqadha rabbuka alla ta'budu, na amehukumu Mola wako alla ta'budu, ya kwamba nyinyi msimwabudie illa iyahu, isipokuwa yeye, kama ilivyokuja katika suratul Isra aya nambari 23. Kadhalika vile vile Allah anasema wama umiru, na wala viumbe hawajaamrishwa illa liyabudu llaha, isipokuwa muabudie Allah, mukhlisina lahu ddin, Tena wamtakasie dini yake, kama ilivyokuja katika Suratul Bayyina aya nambari 5. Ala lillahi dinul khalis, tambueni kwamba Allah ana dini iliyokuwa safi, hakuna ushirikina ndani yake, ambayo ni dini hii ya Uislamu. Allah ana dini iliyokuwa safi, haihitaji ushirikina, kushirikishwa yeye Allah jalla jalaluhu. Na wengi wa watu wao wanamshirikisha nani? Wanamshirikisha Allah, bali kinachotakikana mtu awe ni mwenye kuchukia shirki ndani ya nafsi yake, asikubali kabisa mazingira anayoishi, sehemu anayoishi, kwamba pakatokezea mtu akawa mshirikina, ima ikawa labda ni mama yake au ikawa ni baba yake au ikawa ni kaka yake au ikawa ni dada yake au ikawa yote katika wale ambao walikuwa wamemzunguka, isipokuwa hakikishe kwamba yule mtu anamtoa katika ushirikina na anahakikisha kwamba yale mambo anayofanya yule ambaye alikuwa ni jamaa yake anaachana nayo mambo yale, na anamuweka katika hali ya kuamini kwamba Allah peke yake ndiyo mfanyaji wa yote na ndiyo ambaye anastahili kupokeshwa, lakini katika taratibu zake ambazo sheria zimeelekeza. Sio kwamba mtu akafanya jazba, sio mtu akatoa maneno makali tu, wewe bana mshirikina bana, wewe kadha, ikawa kwamba ugomvi, badala ya kwamba umfahamishe katika njia iliyokuwa nzuri. Na watu wengine wakifahamishwa kwamba hili jambo halifai, hili jambo kwamba silo, wengine wanakuwa ni wakali, wengine wanasema kama halifai basi tutaonyeshana mimi na wewe. Sasa mwingine akishambwa tutaonyeshana itakuwaje? Mambo hayo tena mimi ndio nilikuwa siyawezi hayo. Mambo ya kuonyeshana tena mimi siyawezi hayo. Anaona sasa anaingia hofu, kwa sababu ni watu ambao wanatisha. Yaani wao shetani anamchezea yule mtu kwamba wewe mtishe huyu, mwambie neno fulani, hatakwambia tena. Wewe akisema neno hilo basi wewe unatishika tena, unakuwa unafanya nini? Unarudi nyuma. Kuna mmoja sufi mmoja nilikuwa nikimwambia kwamba haya mambo hayafai, haya mambo ya ushirikina, mambo ya bid'a, nyinyi masufi mlikuwa kinyume na mwenendo wa Mtume. Nikiwa namfahamisha pale, tupo watu, baadhi ya watu, mimi basi leo nakuja usiku, nakujia usiku, naambia do rafiki yangu, nikuwekee soda, nikuwekee juisi. Wewe usiku utakaokuja nikuwekee soda, nikuwekee juisi. Wewe hiari yako, lakini leo nakuja usiku. Naambia naomba uje sana, mimi leo ndo nakusubiri kwa hamu zote, njoo usiku. Basi siku ya pili nikamwambia mbona nilikusubiri hujaja usiku? Nilikuja lakini hukuniona tu. Sababu ni waongo, simefahamu? Ni waongo. Ni waongo sana. Sasa nikamwambia kama wewe unakuja usiku, sasa ulikuja umekuja kuona, mimi nataka nije kuone. Mambo mengine basi tufanyiane basi. Simefahamu? Sasa wao wenyewe kwanza wanatisha, lakini wao wenyewe ni nani? Ni woga. Nimeelewa? Sasa wewe unachotekana udumu katika tauhidi, udumu katika yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi. Uwe na adhkari za asubuhi na jioni, uwe ni mtu ambaye unashikamana swala tano, uwe ni mtu ambaye unashikamana swala zile za kablia, baadia, unasoma Qur'ani, unajitahidi katika utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Akisha baadaye sasa wewe walinganie watu watoe katika shirki, walete katika tauhidi. Akisha hata akwambie maneno gani, mwambie sawa, lakini kwamba mimi ninachokulingania ni hichi, wachana nacho, kwa sababu hichi kitu ni kitu ambacho kwa sicho. Mimi nitakufanyia tu, wewe fanya unachokifanya. Si mmoja yeye nishakupeni sana mfano ule kwamba jini alipanda katika kichwa cha mke wake, anamwambia wewe humu lazima utatoka. Basi akamwambiaje? Akamwambia unajifanya jeuri sana, nitatoa mimi sehemu yako siri hiyo. Sasa wewe ukiona sehemu ya siri tena imehusu nini yani? Mimi ndo nitakuwa mwanamume tena hapo. Sehemu ya siri itolewe ndio itakuwaje mimi? Lakini yule jamaa alikuwa na tauhidi, akamwambia kama umetoa wewe iweke. Yaani kama umeweka wewe itoe, ndio nilivyokusudia hivyo. Yaani kama umeweka wewe itoe. Basi yule jini akasema jifanya jeuri sana, sio? Ambia sio jeuri, kwani umeweka wewe? Kama umeweka wewe basi itoe, imekuruhusu, kama umeweka wewe itoe. Kwa hiyo jini akashindwa. Sasa maneno yake tauhidi hajaweka yeye kweli hata. Na wewe kiumbe hajakuweka hapa duniani yoyote ile katika viumbe. Amekuweka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa madhali amekuweka Allah, basi hatoweza kukudhuru yoyote ile kwa unajielekeza kwa Allah, isipokuwa kwa lile ambalo Allah alifanya alokadiria. Ndio maana Allah kaweka msingi wa qadari, wa antumina bil qadari khairihi wa sharrihi, wa an ta'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka. Yani mpaka uamini hivyo. Na Mtume akasema walau mita ala ghairi dhalika dakhalta an-nar, au katika baadhi ya riwaya imekuja la dakhalta an-nar, lau kwamba wewe utakufa katika itikadi iliyokuwa sio kuamini kadari, basi utaingia motoni.
Kwa sababu tayari mtu ambaye atakayekufa na itikadi iliyokuwa sio ya kadari, huyu atamshirikisha Allah tu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwanza atawahofu viumbe na atajua kwamba miliki zote na uwezo wote upo kwa viumbe. Lakini mtu ambaye anaamini kadari anajua yeye alimfiki isipokuwa lile alilomkadiria Allah jalla jalaluhu, na wakati yeye anaitakidi anafanya kazi ya Allah kuwalingania watu, kuwatoa katika shirki, kuwapeleka katika tauhidi, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, halitoweza kumdhuru, halitoweza kumfika isipokuwa lile ambalo Allah alilokuwa amemkadiria. Sasa lazima mtu uwe imara, kwa sababu wewe ukilingania tauhidi, ukilingania jambo la kupokeshwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu kwamba washirikina hawatukubali. Washirikina lazima tu watataka kujaribu kwamba huyu yeye anasema kwamba abudiwe Allah, na ikiwa kwamba ni mwepesi mwepesi kwamba mtu unako pengine unamlingania, lakini mtu akilala anjitupa tu, hana adhkari yote, hana nini yote, yeye swala tano tu basi, hana vitu vile vya ziada vya kujikurubisha kwa Allah, akilala analala ovyo. Sasa watu wanamfanyia nini? Wanamfanyia mambo ya shirki, wanamfanyia mambo ambayo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na huku wanasema kwamba wewe ni mtu ambaye kwamba uliokuwa unasema kwamba apokeshwe Allah, apokeshwe Allah na afanywe Allah peke yake, kwamba yeye ndio kuabudiwa, lakini mbona tumekujaribu kidogo tumeanguka kwenye memba, mbona tumekujaribu kidogo tumeanguka sehemu fulani, bado nenda kajinoe. Wanaweza kaja katika sampuli kama hiyo, au wakaja na maneno ambayo yalikuwa mazito sana, wakasema kwamba wewe, sisi tutakufanyia jambo fulani, akesha tukuone sasa kama kweli wewe ni mtu wa tauhidi. Si mtu wa tauhidi wewe, ba mkubwa mtu wa tauhidi kama mtu wa tauhidi sasa tutaonyeshana sisi watu wa shirki. Hasa tena nikwambia sisi watu wa shirki, lakini tutaonyeshana. Sisi tumeelewa, tutaonyeshana akesha tujue kwamba wewe unalenga tauhidi na sisi tutamwomba huyo huyo unamwomba wewe, lakini tutaonyeshana. Sasa unaona kulikoni? Sasa kama moyo ni mwepesi unaanza kuingia hofu. Kwa hiyo ile hofu peke yake ile kwamba tayari ushaanza kusema basi wewe mwenyewe unaweza kukaa ukahesabu boriti ukanini ukasema hapa kabla hajaingia saa 3 nende. Jamani samanini bana, tusameheane. Yani mimi nilikuwa nasema tu vile. Kwa hiyo haya mambo yenu mliokusudia kuyafanya tusameheane. Hawana chochote ambacho chukua labda anakusudia kukifanya, lakini tu kwa sababu wao ni watu ambao wamechezewa na shetani, ndiyo ikapelekea jambo hilo. Someni adhana isha kabisa biidhnillah tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo ifahamike kwamba jambo la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo Muislamu anatakana kwamba alipe kipaumbele katika hali zake zote. Asema wal ayatu fi hadha al maana kathiratun jidda, na aya katika maana hii zipo nyingi sana, kwa maana aya ambazo zinazungumzia jambo la kupokesha Allah jalla jalaluhu na jambo ambalo la kuhakikisha kwamba Allah anaabudiwa peke yake. Aya zimekuja nyingi kuzungumzia jambo hilo. Fatauhidul uluhiyya, basi tauhidi ya kumpokesha Allah katika ibada, huwa maana la ilaha illa Allah, ndiyo maana ya la ilaha illa Allah, kama ashara Sheikh rahimahullahu ta'ala, kama ambavyo shekhe alivyokuwa ameashiria rahimahullahu ta'ala. Walihadha yuqalu lihadhihi alkalima, na kwa ajili hii ndiyo panasemwa kwa ajili ya neno hili alkalimatu tauhid, kwamba ni neno la tauhidi, kalimatu tauhid. Asema kwamba walihadha yuqalu lihadhihi alkalima, na kwa ajili hii panasemwa kwa neno hili kalimatu tauhid, kwamba ni neno la tauhidi. Lianna madlulaha, kwa sababu ile maana yake tamko hilo at-tauhid ni tauhid, wa hiya kalimatuhu, nalo ni neno lake hilo hiyo tauhidi. Wala tauhida illa biha, wala hakuna tauhidi isipokuwa lazima lipatikane neno hilo. Binafi al-ubudiyati an kulli man siwa Allah, asema binafi al-ubudiyati, kukanusha ibada zote, jambo la kuabudiwa, an kulli man siwa Allah, kwa vyote vile ambaye asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ithbati al-ubudiyati, na kuthibitisha jambo la kumwabudia, bikulli maaniha, kwa maana zake zote, kwa maana kuthibitisha jambo la ibada kwa maana zake zote, lillahi wahdahu, kuthibitisha hayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuhakikisha kwamba yeye Allah ndiyo ambaye mwenye kuabudiwa, dhullan wa khudhu'a, kwa udhalilifu na kwa unyenyekevu.
Ukahakikisha kwamba udhalilifu wako, unyenyekevu wako wote upo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kama wale masufi ambao wao yani udhalilifu na unyenyekevu wanaelekeza kwa wale mashehe zao, yani udhalilifu ambao ulikuwa unastahiki kwamba kufanyiwa Allah, wao wakauelekeza kwa nani? Kwa wale ambao wanasema mashehe zao na muridi wao. Wa rukuan wa sujuda, na rukuu vile vile na sijida, wa duaan wa nadhra, na vile vile dua na nadhiri, wa dhabhan, na vile vile kuchinja, wa khawfan wa rajaan, na hofu na kutaraji, ila ghairi dhalika, na mengineo. Kwa maana yote mtu akahakikisha kwamba hayo yanafanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fatukhlasu libadatu kulluha lillahi tabaraka wa ta'ala, kwa hiyo ibada zote zinatakaswa na anakusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuj'alu ma'ahu sharikun fi shay'in minha, wala hapajaliwi mshirika pamoja na yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika chochote kile katika hayo ambayo mambo ambayo yalikuwa yamefungamana na ibada. Walaysat la ilaha illa Allah nafi'atan, na wala sio la ilaha illa Allah ni kukanusha yule anasema walaysat la ilaha illa Allah, na wala haikuwa la ilaha illa Allah nafi'atan qailaha, kwa maana ni yenye kumnufaisha yule msemaji wake. Nafi'atan qailaha, baadhi ya maneno sio kuona labda imekosewa kuandikwa, maana kuna mtu mmoja alisimama kwenye khutba akaeleza mfano wa maneno kama hayo, nafi'atan qailaha, nafi'atan ismu fa'il tayari maana yake. Sasa akasema kwa nini useme nafi'atan qailaha? Simeelewa hapo, wakati kwamba hii ni nafi'atan, ulikuwa useme nafi'atan qailiha. Umeelewa au hujaelewa? Ha, ndio maana yeye akaweka makusudi hivyo kwamba nafi'atan qailaha, maana yake hiyo ismu fa'il ya'mal amala alfi'li, umefahamu? Inafanya kazi ya kitendo, simeelewa? Kwa maana kwamba ndio maana akaitia fata hiyo nafi'atan qailaha, ma lam yuhaqqiq madulaha, madamu itakapokuwa kwamba hajathibitisha yule msemaji wake ile maana yake tamko hilo. Wa huwa tauhidullahi, nayo ni tauhidi ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna man yaquluha, kwa sababu yule msemaji wake bilisanihi, kwa ulimi wake, wayankudhuha bifi'alihi, yani anasema kwa sababu yule msemaji wake kwa ulimi wake akesha akawa analitengua tamko hilo kwa ule utendaji wake, la tanfa'uhu, basi tamko hilo halitofanya nini? Halitoweza kumletea manufaa. Kwa maana halitoweza kumletea manufaa man yaqulu, yule ambaye mwenye kusema la ilaha illa Allah, tamko la la ilaha illa Allah. Thumma idha daa yad'u ghaira Allah, yeye anatamka tamko hilo, lakini kisha anapoomba humuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayastaghithu bighairi llahi, na anataka nusra kwa asiyekuwa Allah jalla wa ala. Wayatlubu almadada min ghairi llahi, na anataka nusra na msaada kwa asiyekuwa Allah. Wayadhbahu wayandhuru lighairi llahi, na anachinja na anaweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah. Hadha la tanfa'uhu la ilaha illa Allah, huyu halitomnufaisha tamko la la ilaha illa Allah, li'annahu lam yuhaqqiq, kwa sababu yeye mtu huyu hajathibitisha ma dallat alayhi min at-tauhid, yale ambayo yanajulisha juu yake katika ile tauhidi. Fala ilaha illa Allah, bas tamko la la ilaha illa Allah laysat kalimatan, kwamba sio neno la maana laha, sio neno ambalo lilikuwa halina maana, au lafdhatan la madlula laha, kwamba au ni lafdhi ambayo ilikuwa haina maana, hakuna kitu ambacho kinajulishwa na lafdhi hiyo, sio neno hilo. Bal hiya kalimatun, bal hilo ni neno mushtamilatun, lililokuwa limekusanya ala ajalli almaani, juu ya maana ambazo zilikuwa tukufu sana, wa afdalul maqasidi, na makusudio ambayo yalikuwa bora, yalikuwa na fadhila kubwa, wa ambalul ahdaf, na vile vile imekusanya yale malengo ambayo yalikuwa matukufu tena ambayo yalikuwa bora zaidi malengo hayo. Wa huwa tauhidullahi, nayo ni tauhidi ya kumpokesha Allah, wa ikhlasuddin, na vile vile kuitakasa dini lahu, kwa ajili yake yeye Allah tabaraka wa taala. Na hisi hapo kwa leo panatosha. Kija insha Allah tutakuja kuendelea. Waqad jaat an-nusus ash-shar'iyyatu hathatan ala inayati bihadhihi al-kalima Ila akhirihi, mpaka mwisho wake biidhnillahi tabaraka wa taala. Na hapo kuna maelezo marefu sana Sheikh ameweka katika sehemu hii, kwa hiyo hata tuyasome hatutuweza kusimama, au twende mpaka hapo katika kidoto ambacho alichokiweka. Sijui mmepaona na mnasemaje? Ma ra'yukum, fikeni hapo au twende mpaka kwenye kidoto hapo? Fikia hapo.